Yaani wadau, ni kama this 2025 Mungu ameamua kujionyesha kabisa yeye ni mtetezi wa wanyonge. Eh? God ni kama ameamua sasa kustand on the gap na kuonyesha yeye ako hapa kutetea mnyonge. Anybody mwenye ananyanyaswa, Mungu ni kama ameamua sasa 2025 kunyanyasa mtu no anymore. So chunga sana. So cheki story, tumesikia sisi wote story ya ule au mademu wawili this 2025. Mi siongelee mambo ya kitambo. Hii 2025 wale miracle yao ime happen, just kitu ina happen alafu miracle ina happen. Tunakumbuka ule demu wa Kisii, Mwenye alipigwanga ati ameiba unga, aliekelewanga ameiba unga ngano. Unaona? Tukiruka mwaka tu tarehe 4 akapigwa ati ameiba unga ngano. What happened? Hmm? God akakuja kuwaibisha ule mtu vibaya sana. Yaani unanyanyasa mnyonge, lakini Mungu sasa hii 2025 ameamua I will stand for any person mwenye ananyanyaswa. Mungu sasa ndo anajionyesha hakika mimi napigania wanyonge. Hmm? Cheki yenye imehappen. Wakenya wali come up, Good Samaritans, wamemchangishia pesa, wamemnunulia shamba, wamemjengea, watoto wataishi maisha mazuri. Hmm? Thanks to Eric Omondi. Eric Omondi amesimama kwa ile kipengo. Na Wakenya wengi sana wakatokea wakamchangia milioni ya pesa. Hmm? Sahii anaishi kwake. What amazing God bana. Mungu ni wa miujiza. Mungu ni wa miracle. Yaani hii mwaka 2025 bora as long as you don't fake. Unajua hata ufake ati sijui ufake uko kwa shida. God anasimama with justice. Is God of justice by the way. Hey. Hmm? Cheki juzi tu, juzi tu akiaibisha ule madhe kwa church. Hmm? Madhe ameenda pale anamlilia anamwambia, "Oh pastor, mimi nimefungiwa nyumba." Na truly alikuwa amefungiwa nyumba, life ni hard. Unajuanga kuna ile situation mtu anafikanga unaona tu, "Hey, wacha tu niende kwa God, niende nijiongee juu." In fact, this woman, kuna wengi wanapitia problem kama hizo. Na kuna wengine wana end up wanajiua, wengine wanaua kama ule madhe tulis, kuna mwaka aliendanga akatupa watoto kwa mtoni juu ya mashida kaa hizi. God is God of justice. God is God of justice. Na hii mwaka 2025 ameamua kuonyesha yeye ni Mungu wa kusimama na haki. Justice. Unafanyia mtu mabaya anakuja. Hmm? Ni juzi tu, juzi. Hii hata story bado iko moto. Eh? Ule madhe mwenye Pastor Ng'ang'a, Chief General Commander amemwaibisha kwa altar, mbele ya altar akimwambia hapa si mahali pa kuomba, hapa si mahali pa kuchangisha. Enda police station uripoti umefungiwa nyumba. Eh? Nini imefanyika kwa huyu madhe? A miracle, a very big miracle. Eh? God ni God mwingine wa maajabu sana. Hmm? Juu yani huyo madhe the moment alichukua hatua kama wale wenye ukoma, wale wenye ukoma wenye the Bible huwa inasema walikaa wakaambiana tukikaa hapa tutakufa. Yani familia walikuwa na ukoma wakawachukua wakawatupa msituni. Hakuna kuwaletea food ili wakufie huko msituni. Lakini wenyewe wakakaa wakaambiana tukikaa hapa tutadedi. Hmm? Better twende na kuna kambi ya wanajeshi pale, twende hapo, wakiamua kutuua watuue. Wakitupea food ni sawa. Hmm? Because all in all tukikaa hapa bado tade. Wakatoka na imani, wakatembea na imani. So hiyo madhe alifanya the same thing. Juu aliona nimefungiwa nyumba, ndaenda wapi? Eh? Ndaenda wapi? Wacha niende kwa church ya Pastor Ng'ang'a. Juu huko ndo naendanga kushiriki. Akaenda na ni mshirika, si ati ni mgeni. Na akajisongesha mpaka kwa madhabahu, akaenda akalia, akaambia pastor, mimi nimefungiwa nyumba. Pastor akamtusi, akamwambia hapana, hapa ni kwa maombi. Hmm? Yaani Ng'ang'a komanda. Komanda ni komanda. Akaongea chafu. Hiyo video imetrend sana. Kila mtu najua unajua that story. No need ya kukuambia. Hmm? Mi hapa nakuambia tu story ya God is God of justice this 2025. Hmm? Anasimama na mtu yote ananyanyaswa. Hmm? Yaani God ameamua kujionyesha, I am the God of needy. I am the God of these people. I am the God of this guy. I am the God of this kid. Hmm? Terence Creative akakuja aka come up. Yaani Kenya tumeanza kukuwa na content creators wenye wanafanya good job. Eh? Kuna Senior Dave, kuna Terence Creative, kuna Eric Omondi, yani watu wanafanya amazing job. Terence akaguzwa, akaenda na venye anaweza akalipia huyo madhe rent immediately miezi 3. Lakini Wakenya naye wakasema hapana. Eh? Mkenya mwenzetu hawezi umia tukiwa hapa. Ndio wamechanga pesa sasa inachezea 1 million. Hmm? Wanataka wamnunulie shamba, wamjengee, aishi maisha poa. Hmm? Yani God is amazing God. Ni Mungu anafanya vitu vyake siku hizi.
Kwa mambo yake ameanza kujidhihirisha kwamba God, mimi niko na exist, eh? Na exist. So watu wanakuja wana blame, walikuwa wana blame Pastor Ng'ang'a, wanasema oh, hajafanya poa, hajafanya poa. But believe me or not, huh? Mi naona hiyo kanisa ya Ng'ang'a yenyewe ndio iko na channel ya blessing. Hiyo kanisa iko na anointing ya blessing because kama Ng'ang'a, tuseme tu assume tu, let's speak the truth, kama Ng'ang'a angeguzwa maybe, Aseme yes, huyu mama ni mwenzetu, ako na shida, tumchangishie. Unalipa pesa nyumba pesa ngapi? 2,000. Basi wacha tukulipie miezi 4 ama tukulipie mwaka. Aingemsaidia, Ingemsaidia for now, but aingemsaidia kama venye Wakenya wamekama hapo wanataka kununulia huyu mama shamba na wamjenge na wasponsor watoto, Ule wa chapati wa unga ngano the same, Hata yeye mwenyewe hakujua. Unaonanga zile blessing inakupata unashindwa kuexplain. Mtu anakuuliza, "Hey, ulifanyaje?" Unasema tumia hata sijui, ni God tu. Ndio hizi sasa. Hizi ndo zile blessing mtu asema ni God. Na hata si maombi, ni God because huku unaombea hiyo kitu. Huku unaombea. Unajua kuna ile kitu unaombeaga unasema God nipatie hii na hii, alafu anakupatia. So hii hajakupatia but imekaa. Huku unaombea but imekam. Kwa njia tofauti sana. Yaani baraka ya mtu by the way ikifika hakuna mtu anaweza zuia. Na ujuangi na kujia wapi. Wewe unaweza kuumeangalia hapa. Hapa ndo naomokea. Hapa. Hapa ndo naomokea. Kumbe si hapo. Unasikia natokea side ingine. Yaani God huwa ni kama anafanya kitu ubaki na zile kusema sijui imekuwaje. Unaona? Sijui imekuwaje. Si tuseme hey, ni kwa bidii yangu bana, ni kwa sababu hey, mimi nashukuru sana. Atuanze kusema mimi nashukuru sana, sijui wazazi wangu walinisomesha, nashukuru sana fulani alinipatia kazi, nashukuru sana. No, God anafanyanga vitu amazing so that hata wewe mwenyewe ubaki kusema tu ai, ni God. Yaani God anatakanga sifa zake mwenyewe zibaki zake. Mi nimebambika sana. Hii mwaka imeanza with a lot of mambo mengi mazuri. Na we hope for the good, eh? We hope for the good. Anyway guys, make sure umesubscribe kama hujasubscribe to this channel, na tusonge nalo nalo tukienda nalo. Hapa ni ndani ya BIGY TV Podcast manze. Bado sijanunua. Na, by the way, na target tu one day ndaunda ka studio, niunde keti pale, nikuwe na kaa, nikuwe na wengine mahost wanakuja tunapiga hapa hivi podcast moja kali sana. But we are road to that, si ndio? Anyway, keep pushing, keep subscribing. Nawapenda sana guys, and thank you for supporting and subscribing to my YouTube channel. Thank you so much. Na hata wewe jifunze kukua kind man. Jifunze nayo kukua na kind heart mali huko. Tendea mwenzako wema. Shilingi 5 yenye uko naye support mtu unaona tu. Juu by the way unachukuanga hiyo pesa kidogo ni kidogo, lakini kuna msee ukimpea hiyo 5 aje ana kitu alikula, atanunua kandizi akule. Sawa sawa. Anyway guys, in the meantime, I love you so much. See you. Boom. Shaka.